Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na upendo wake, pia kuwakilisha tukio lililoweza kufanyika kwa habari ya watumishi ambao Mfalme Zumaridi aliweza kuwakomboa, kuwatoa kwenye mkono wa shetani na kuwaleta katika mkono wake. Kwa majina naitwa Penina Fabiani, mtume wa Mfalme Zumaridi na pia ni nabii wa Mfalme Zumaridi. Nirudi nyuma kidogo kwamba ilikuwa ni vita ambayo vita hiyo ilifanyika. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 5, vita ambayo ilikuwa ni vita ya kukomboa watu ambao walikuwa wametekwa na shetani kuzimu. Vita hiyo ilipiganwa na mitume wa Mfalme Zumaridi kwa kusafiri, yani kuiacha miili na kwenda kuzimu kwa habari ya kwenda kupigana vita, kwa habari ya kukomboa watu, ikiongozwa na Mfalme Zumaridi mwenyewe na makerubi wa mbinguni. Basi vita hiyo ilifanyika takriban siku 2, ya tatu ikawa imemalizika vita hiyo, na kama jinsi tamko la Mfalme Zumaridi lilivyo, watu hao waliweza kukombolewa na kuletwa katika himaya ya Mfalme Zumaridi wakiwa katika hali tofauti tofauti, kila mmoja alikombolewa akiwa katika hali yake. Kuna wengine waliokuwa mifupa tupu, wengine walikuwa wameoza kabisa, mwingine yani haeleweki. Basi baada ya kumaliza vita hiyo, Mfalme Zumaridi alitoa kama vile siku 2 za kupumzika, ya tatu uanze uumbaji. Akasema kwamba uumbaji huu utakuwa ni wa tofauti na uumbaji ambao niliweza kufanya mimi Mungu kipindi cha nyuma. Maana hatua nilionayo kwa sasa hivi ni hatua kubwa sana ambayo sivyo kama jinsi mwanzo ilivyokuwa, na nguvu ya sasa hivi ni nguvu kubwa sana. Na akawa ametamka akasema kwamba uumbaji huu unaweza ukachukua siku 6, ya 7 nitakuwa nimemaliza mimi Mungu. Basi alipoweza kusema hivyo Mfalme Zumaridi, nikamwambia amina. Wakati huo nilienda kuonana kabisa na Mfalme Zumaridi kimwili huko mahakamani. Basi baada ya kuonana akanipa maelekezo na kunipa mwongozo wa kazi. Basi baada ya hapo sasa alinipa mkono wa kuweza kuachia mwili na kwenda kwenye uumbaji, yani roho yangu, yani kwenda kwenye uumbaji. Na kisha ndani yangu aliweza kuingia Isaya mtakatifu. Takriban ya hizo siku 6, ya 7 akawa amerudi. Basi baada ya Isaya kuingia ndani yangu alikaa siku 6 hizo, siku ya 7 mimi ndio kawa nimerudi ndani ya mwili wangu. Isaya akawa amerudi katika ikulu ya Mfalme Zumaridi. Wakati uumbaji huo sasa umeanza, ni kwamba tulienda kama kawaida kwa kibali cha Mfalme Zumaridi, wala si kwa utakatifu wa mwanadamu wala usafi wa mwanadamu, bali ni kibali cha Mfalme Zumaridi anipa mkono wa kuniruhusu kwenda katika ikulu yake Mfalme Zumaridi. Basi baada ya kufika mahali pale, moja kwa moja tuweze kukutana na mbingu ikiwa tayari imeweza kufika mahali pale, akiwepo Mungu Baba mwenyewe, ikiwepo mitambo ya mbinguni ilikuwa tayari imekwisha kushushwa katika hilo eneo la uumbaji. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa majira ya saa 11 jioni ndio niliweza kuachia mwili na kwenda kwenye uumbaji. Basi baada ya kufika katika hilo eneo la uumbaji, nilikutana na mitambo ya mbinguni na Mungu Baba mwenyewe kwa umbo la simba, lakini pia na Mfalme Zumaridi mwenyewe akiwa tayari ameweza kuwasili katika hilo eneo la uumbaji. Moja kwa moja Mfalme Zumaridi mwenyewe alianza kutoa mwongozo kabla ya yote. Alitamka tuweze kuelekea katika sehemu husika ya uumbaji. Yaani akasema kwamba siku ya leo hawatakuwepo madaktari wa mbinguni kwa habari ya uumbaji, bali ni mimi mwenyewe nitashughulika na swala hili la uumbaji, maana niko kwa kasi ya ajabu sana. Basi Mfalme Zumaridi alipoweza kutamka hivyo, ndipo pale mimi niliweza kusikia ni radi zikipiga sasa katika lile eneo. Lakini jinsi ambavyo radi zilikuwa zikipiga, yani zilikuwa zikiashiria ni utulivu katika hilo eneo. Baada ya kupiga radi hivyo, tuliweza sasa kushuhudia ni jinsi gani lilivyoweza kutokea sasa jengo la uumbaji. Ilikuwa ni jengo kubwa tu ambalo liliweza kutokea katika lile eneo la ikulu ya Mfalme Zumaridi. Yaani hao watumishi ambao walikuwa wameshikwa na shetani ya kuzimu ambao tulikuwa tukiwakomboa, moja kwa moja walikuwa wanafikishiwa nyuma ya gorofa la watumishi wa Mungu kina Stephen Charles Kanumba, ambao tayari wao walikuwa wamekwisha kukombolewa kwa muda mrefu na Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo fensi yao, yani wale ambao tulikuwa tukiwakomboa kule kuzimu, fensi yao ilikuwa imejengewa nyuma ya lile gorofa, lakini si karibu karibu hivi, kwa kuna kaumbali kidogo ambapo ndio ilikuwa imewekewa hiyo fensi yao waliokuwa wanafikishwa, ambao tayari wamekwisha kushambuliwa na shetani, wamelika mifupa tu, yani wako kila mtu na staili yake kama jinsi nilivyoweza kuelezea mwanzo. Kwa hiyo walikuwa wanafikishiwa kule, walijengewa fensi kubwa kwa habari ya kufikishiwa lile eneo kwa kusubiria uumbaji. Basi baada ya hapo hata lile jengo la uumbaji liliweza kushushwa na Mungu Baba upande wa mkono wa kulia kutoka kwenye ile fensi, yani ambao bado walikuwa hawajaumbwa. Fensi yao ilikuwa upande wa kushoto, ila lile jengo la uumbaji lilishushiwa upande wa mkono wa kulia. Basi baada ya pale sasa, yani kwamba yani pale hatukuweza kujua kama kuna watu, yani ukimya uliokuwepo pale, yani kwenye ule mjengo wa gorofa la kina Stephen Charles Kanumba, yani palikuwa ni kimya kabisa. Kwa hiyo hakukuwepo na kelele yoyote ile wala mzunguko wa aina yoyote ile zaidi ya ile kazi iliyokuwa ikifanyika pale ya uumbaji. Basi moja kwa moja tuliweza kukutana na mtumishi wa Mungu Stephen Charles Kanumba, lakini pia tulikuwa na mtumishi wa Mungu Sajuki kwa habari ya kuchukua matukio yaliyokuwa yakiendelea mahali pale. Basi moja kwa moja Mungu Baba alipoweza kutamka kwamba Wakati wangu umefika sasa wa kwenda kuifanya kazi yangu, na kazi ya leo ninayokwenda kuifanya ni ya tofauti kabisa na siku zote ambazo niliweza kufanya mimi Mungu. Pale pale tuliweza kuruhusiwa kuingia ndani ya chumba cha uumbaji. Tulipoweza kuingia ndani ya chumba cha uumbaji, tena radi ziliweza kusikika kali zikipiga, lakini baada ya pale Mungu Baba yani alitukalisha ni kikao, lakini kikao hicho kilikuwa kimaanisha, alianza kwa kuongea akasema kwamba nimeamua kuwaweka katika hiki kikao mimi Mungu kwa habari ya kazi ninayokwenda kuifanya, kwani ni kazi kubwa ambayo haihitaji mazoea wala kawaida. Akasema kwamba hayupo mwanadamu aliyezoea maajabu yangu mimi Mungu na akaishi. Akasema kwamba kwani mimi Mungu ni wa ajabu, mimi Mungu ni wa ajabu na maajabu yangu ni makubwa. Akasema nisingependa kuona hata mmoja akizoea uumbaji wangu, kwani hii ni siri yangu mimi Mungu pekee, na hii ni neema kubwa tu ambayo mmeweza kuipata nyinyi ya kuweza kuwapa kibali cha kuweza kuingia katika sehemu yangu ya uumbaji, kwani asinge kuwepo mwanadamu hata mmoja kuweza kushiriki na mimi Mungu katika uumbaji wangu. Akasema kwa hiyo sihitaji mazoea katika hii kazi na kwenda kuifanya siku ya leo, na wala sihitaji mwanadamu aweze kuonyesha kawaida. Ninachohitaji ni usiriazi wa kazi na hofu ya kazi. Akasema kwamba mimi Mungu nimekuja kwa habari ya kutaka kuijuza dunia kwamba mimi ni Mungu, nimekuja kufanya maajabu duniani. Akawa ametamka akasema tamko, tamko, tamko. Akasema tamko ni kubwa sana, tamko langu mimi Mungu ni kubwa sana, na tamko langu mimi Mungu ndio lililofanya mpaka leo dunia ipo, na tamko langu mimi Mungu ndio lililofanya mpaka leo kuna wanadamu wa kila aina, kuna viumbe vya kila aina. Hilo ni tamko langu mimi Mungu. Na siku ya leo nataka nikawaonyeshe umuhimu wa tamko ama ukubwa wa tamko. Akasema kwamba tamko moja ninalolitoa mimi Mungu linakwenda kufanya vitu vikubwa sana. Akasema siku ya leo uumbaji ninaokwenda kuufanya ninaufanya kwa tamko. Akasema na nimeamua kufanya hivyo ili muione nguvu iliyoko ndani yangu mimi Mungu. Ni nguvu ya ajabu sana na ni nguvu ya tofauti na mwanadamu wa aina yoyote ile. Basi alipoweza kusema hivyo akasema kwamba kila mmoja sasa awe makini kwa habari ya kazi tunayokwenda kuifanya, na kabla hatujaanza kuifanya kazi hiyo, mmenielewa? Kama ametuuliza hivyo, tukajibu tumeelewa. Wakati huo tukiwa pamoja wote tuliokuwa tumepewa kibali cha kwenda kushiriki uumbaji, kwa tumejibu tumeelewa. Akasema kwamba ndivyo ilivyo sasa, ninahitaji umakini wenu. Akasema kwamba na yeyote yule atakayeweka mazoea katika kazi yangu mimi Mungu na kuiona ya kawaida, mimi Mungu nitajua ni jinsi gani nitakavyoweza kufanya. Sihitaji mazoea, maana katika sehemu ya uumbaji ni sehemu kubwa ya uungu wangu mimi Mungu, ambayo sasa mnakuwa tayari mnaishuhudia nyinyi wanadamu, na ni siri kubwa sana ambayo hupaswi wewe mwanadamu kuweza kuishuhudia nikiifanya mimi Mungu. Basi baada ya kuweza kusema hivyo, Mungu Baba iliweza tena kupiga radi. Zilipopiga zile radi, ulisikika tena mungurumo mkubwa sana ulitokea, na ule mungurumo uliashiria kama vile upepo ukipita. Baada ya pale aliweza kuamuru, akatuambia kwamba kazi ianze. Pale pale aliweza kutoka Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho, akawa ametoka ndani ya kile chumba cha uumbaji akiwa ameambatana na Mungu Baba, na sisi tukawa tumefuata kwa nyuma kwa habari ya kwenda kushuhudia tukio lililokuwa likiendelea katika ile ngome ya wale watu waliokuwa wamewekwa tayari. Basi baada ya kufika mahali pale, Mungu Baba akasema kwamba nataka sasa mlishuhudie tamko langu mimi Mungu. Akatamka akasema kwamba na kuanzia sasa ninakwenda kuiyeyusha harufu yote iliyoko mahali hapa kwa tamko. Lakini wakati wanatamka hivyo, sisi tulianza kuona ni kama vile madawa, yani katika ule uumbaji wa kwanza jinsi gani madawa yalivyokuwa yalivyopuliziwa siku hiyo, ile harufu ikawa imepotea kabisa. Lakini siku hiyo sasa, yani jinsi gani alivyoweza tu kutamka ile tamko, tayari ile hali ikawa imetokea mahali pale, ile harufu ikawa imekata kabisa kwa tamko, ile harufu kali ambayo ilikuwepo pale ya wale watu ambao walikuwa tayari wamekwisha kuoza. Basi baada ya kutamka hivyo, Mungu Baba akasema kwamba hilo ndio tamko langu mimi Mungu. Baada ya pale akasema sitaweza kuumba miili kama hii ambayo tayari imekwisha kushambuliwa na shetani, tayari imekwisha kufungiwa maagano na shetani, tayari imekwisha kushikiliwa na shetani kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupitia hivyo mimi Mungu nakwenda kuiyeyusha miili hii, sitaihitaji tena, bali nitahitaji roho zangu mimi Mungu. Basi pale pale akatamka akasema kwamba mara moja miili hii iweze kuyeyuka na kutoweka katika hili eneo. Pale pale tuweza kuona ni jinsi gani alivyoweza tu kutamka Mungu Baba, miili yote 68 ya wale watu waliokombolewa iliweza kuyeyuka. Yani pale pale ni yani ikawa imeyeyuka yote.
Pale baada ya pale akatamka akasema kwamba na kupitia hapo ninahitaji roho zangu zote zirudi katika mikono yangu mimi Mungu. Sasa hivyo tamka hivyo sasa ndipo pale mimi tulivyoweza kushuhudia sasa katika ulimwengu wa roho yaani jinsi gani sasa miili ilivyoweza kutoweka na roho kurudi katika mikono yake Mungu Baba. Lakini pale pale tena akawa ametamka, akatamka akasema kwamba na itokee hali shwari kabisa katika hili eneo, isiwepo chochote kile tena, yani tofauti na ile hali ambayo sasa ilikuwepo mahali pale. Ndipo pale kweli tokea hewa nzuri kabisa, yani haikuwa tena na changanyikeni ya aina yoyote ile. Basi baada ya pale akasema kwamba litazameni sasa tamko langu lililoweza kufanya kazi kwa muda mchache sana na tayari nimekwisha kukamilisha kile nilichokuwa nikikihitaji. Basi pale pale kwetu tuweza kuona ni jinsi gani pale ile miili imeyeyuka, alafu pia ile harufu ikawa imetoweka kabisa katika lile eneo, hatukusikia tena harufu yoyote ile, lakini kwa tamko tu. Basi baada ya pale aliweza kuamuru tena kama tutamkia tuweze kurudi ndani ya jengo la uumbaji, kile chumba cha uumbaji. Basi moja kwa moja tuliweza kurudi ndani ya chumba cha uumbaji. Baada ya kurudi ndani ya chumba cha uumbaji, Mungu Baba akawa ametamka tena na utokee mwanga mkali katika hiki chumba cha uumbaji. Pale pale uliweza kutokea mwanga mkali sana kwenye kile chumba cha uumbaji. Lakini wakati unatokea ule mwanga, akawa ametamka tena akasema kwamba na utokee mtambo mkubwa ambao utajumuisha kile ambacho mimi Mungu nitakwenda kukifanya. Pale pale uliweza kutokea mtambo mkubwa sana. Lakini baada ya kutokea ule mtambo mkubwa, yani ule mtambo hatukujua ulikuwa ni wa nini, lakini baada ya yeye kutamka tu ule mtambo uliweza kutokea. Basi baada ya pale akatamka akasema kwamba mmeweza kushuhudia ni jinsi gani tofauti ya leo katika uumbaji wa sasa ninaofanya. Basi pale pale wote tuliweza kuitikia, akasema tumeshuhudia. Akasema kwamba ndivyo ilivyo, uumbaji huu si wa mitambo tena wala si wa madaktari tena, kama jinsi ambavyo nilivyokuwa nikiumba kipindi cha mwanzo. Walikuwepo madaktari wa mbinguni, ilikuwepo mitambo iliyokuwa ikiumba ikishughulika na kichwa, ikishughulika na miguu, lakini kwa sasa hivi ninakwenda kushughulika mwenyewe kwa tamko. Basi kajibu amina. Pale pale niliweza kushuhudia tena katika ulimwengu wa roho Mungu Baba. Lakini sasa wakati huo ninamuona Mungu Baba huku ni simba, yani katika kichwa chake alikuwa ni katika umbo la simba, lakini huku ni mwili wa Mfalme Zumaridi. Akawa tena ametamka akasema kwamba ninakwenda sasa kuianza kazi rasmi. Basi pale pale akatamka kwamba na itokee mifupa ya kichwa mara moja. Basi pale pale liliweza kutokea fuvu la kichwa, lakini likiwa wazi kabisa, yani likiwa wazi halina chochote kile. Yani jinsi gani ambavyo liliweza kutokea likiwa wazi halijaungana chochote kile. Akatamka tena akasema kwamba na fuvu hili la kichwa liweze kuungana mara moja. Alipoweza kutamka kwamba na iweze kuungana, ilianza kusogeleana pasipo kuona mkono wa mtu ukisogeza lile fuvu wala kuona chochote kile, ila baada tu ya lile tamko ndivyo liliweza kuvuta lile fuvu na kuanza kuungana. Baada ya kutokea lile fuvu na kuungana, aliweza kutamka na utokee ubongo wa mbele. Aliweza kutamka hivyo moja kwa moja niliweza kushuhudia ni ubongo ukitoka, lakini moja kwa moja aliweza kutamka hivyo, akatamka ubongo huo na uelekee katika sehemu husika mara moja. Basi pale pale niliweza kuona ni jinsi gani ule ubongo wa mbele ukisogea, yani sehemu husika kabisa, yani kama vile kuna mtambo ambao unapangilia ule ubongo. Basi baada ya kutokea ule ubongo wa mbele na kuweza kusimama katika sehemu husika, Mungu Baba akatamka akauliza kwamba mmeona? Tukasema tumeona. Akatamka tena akasema na utokee ubongo wa kati. Lakini wakati huo alikuwa akitamka viungo hivyo, alikuwa hatoi maelezo. Maelezo alikuja kuyatoa mwishoni kabisa, tayari kila kitu kimekamilika, ndipo akaanza kutoa maelezo ya kila kiungo, jinsi ya utendaji wa kazi. Basi baada ya kutokea huo ubongo wa mbele, kabla haujafika kabisa katika sehemu husika ya kusimama kwenye fuvu la kichwa, Mungu Baba akatamka na itokee mashine itakayoweza kushikilia ubongo huo na kuweka connection ya huo ubongo wa mbele na ubongo wa nyuma na wakati. Basi pale pale iliweza kutokea ile mashine. Iliweza kutokea ile mashine ya ubongo wa mbele, yani ikawa imekaa kama hivi. Lakini baada ya kufika ile mashine pale, baada ya kusimama hivi, Mungu Baba akatamka sasa akasema na ubongo huo uweze kusogeleana katika sehemu husika, yani ambao ni ubongo wa mbele. Moja kwa moja niliweza kuona pasipo kusukumwa wala kusogezwa na mtu, ule ubongo ulianza kwenda kutulia sehemu ya ile mashine katikati. Basi baada ya kutulia ule ubongo wa mbele, tena Mungu Baba akatamka na utokee ubongo wa kati. Pale pale tena alivyoweza kutamka hivyo hivyo, niliweza kushuhudia tena ni jinsi gani uliweza kutokea ubongo wa kati. Na baada ya kutokea ubongo wa kati, kabla hujaungana na ubongo wa mbele, Mungu Baba akawa ametamka tena na itokee mashine itakayoweza kushikilia ubongo wa kati, ambayo italeta mawasiliano kati ya ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Pale pale iliweza kutokea ile mashine moja kwa moja na kutua katika sehemu husika. Baada ya kufika katika ile sehemu husika, Mungu Baba akatamka na ubongo huo uweze kusimama katika sehemu yake husika. Yani moja kwa Moja tena niliweza kushuhudia ni jinsi gani ule ubongo wa kati ukisogea mpaka katika ile mashine na kutengeneza ni kama vile mchoro fulani wa ubongo ambao ulitengeneza kama vile muunganiko, lakini muunganiko huo ulikuwa kama vile yani jinsi ulivyokuwa umetengenezwa, si nielezaje ili muweze kunielewa. Basi baada ya kutokea hivyo ikatengeneza ule muunganiko, ndipo pale Mungu Baba aliweza tena kutamka akasema kwamba na itokee ubongo wa nyuma. Alipoweza kutamka na kutokea ubongo wa nyuma pale pale, yani tamko linaishirizia hivi na kitu kinatokea pale pale. Basi alipoweza kutamka hivyo moja kwa moja aliweza kushuhudia ubongo wa nyuma ukitokea. Basi wakati wa vitu vilivyokuwa vikitokea, sisi tulikuwa tukijua kwamba hiki kinahusika na nini, baada ya yeye kutamka kwamba hiki kinahusika na nini. Basi pale pale aliweza kutamka kwamba utokee ubongo wa nyuma, na uliweza kutokea, na kabla hujaungana akatamka na itokee mashine itakayoshikilia ubongo wa nyuma, yani itakao control sasa ule ubongo wa nyuma. Pale pale tena ile mashine iliweza kutokea na kusimama katika sehemu husika ya fuvu la kichwa. Basi baada ya hapo sasa ile mashine, yani ile mashine baada ya kutokea, Mungu Baba alitamka na ubongo yani uweze kusogea katika ile mashine pale pale, kwa kama vile kuna sumaku ambayo ilikuwa ikivuta na kuviunganisha sehemu moja. Basi baada ya hapo sasa nikaweza kushuhudia ni jinsi gani ule ubongo wa nyuma ambavyo uliweza yani kuungana sana kutengeneza ubongo wa nyuma na wakati na wa mbele, ukawa umetengeneza muunganiko mmoja, lakini vilikuwa vikitenganishwa na zile mashine zilizokuwa zikitamkwa mahali pale. Basi baada ya kumaliza hivyo, Mungu Baba aliweza kutamka na kitokee kifuniko cha fuvu la kichwa. Pale pale kilitokea kifuniko ni kama sahani ya udongo. Yaani kilivyoweza kutokea kile kifuniko, Mungu Baba akatamka kifuniko hiki na kifike katika sehemu husika ya fuvu la kichwa la mwanadamu. Pale pale tuliweza kuona ni jinsi gani, yani kama vile kimevutwa na kitu kikabandikwa, lakini katika kubandikwa hivyo, yani kama vile kimewekewa gundi. Basi pale pale tuliweza kushuhudia hivyo, lakini baada ya kushuhudia hivyo, Mungu Baba sasa alianza akatuuliza, mmeweza kushuhudia ni jinsi gani mimi Mungu nilivyoweza kuupanga ubongo kwa tamko? Tukajibu, tumeshuhudia Baba. Akasema ndivyo ilivyo wanadamu nyinyi mlioko duniani, mimi Mungu niliwaumba kwa tamko, kwani kila kiungo nilikitamkia mimi Mungu na kikaweza kutokea, lakini kwa tamko langu mimi Mungu. Basi ndivyo ilivyo na siku ya leo ninaumba kwa tamko langu mimi Mungu.